Yes, hii ni nyingine tena ndani ya bmmbasha TV kutoka hapa hapa kwetu ndani, lakini pia kutoka maeneo mbalimbali. Pia tunakuripotia pia taarifa za kiburudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yako mengi sana ambayo yamejiri bana kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi nikumbushe pia kitu kimoja hivi. Utakumbuka serikali ya Ureno iliripoti kuwa imetoa bana sarafu yenye picha ya star wa taifa hilo anaitwa Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 mpaka sasa hivi, kama ishara bana ya kuweza kutambua mchango wake katika taifa hilo. Sarafu hiyo bana ya sura ya Cristiano Ronaldo inajulikana kama jina la CR7 na ina thamani ya euro 7. Serikali ya Ureno bana imefanya hivyo kwa kusema kuwa Ronaldo ndo mchezaji wa taifa hilo pekee aliyofanikiwa na amelifungia pia taifa hilo magoli 31, na katika maisha yake ya soka yeye ana magoli 901. Sasa hilo sio kubwa zaidi, achana na hilo pia tukio hili ambalo nakuletea hapa linafanana pia na hilo. Sasa msanii kutoka Tanzania, lebo ya WCB na ni mmiliki pia wa WCB, anaitwa Nasibu Abdul aka Diamond bana, kuna mengi pia amezungumza pia kwa upande wake. Utamkumbuka Oscar mzee wa Kaliua kule alizungumza bana kwenye kipindi akasema kwamba Diamond pia anatakiwa awekwe kwenye, yani serikali itambue thamani yake na imweke kwenye pesa, yani atafutiwe hela labda kama ni 200 au ni 500 au ni shingapi, aweze kuwekwa bana kwenye fedha. Yote kwa yote ni kutambua pia thamani yake, lakini yote kwa yote ni kutambua pia kwa mchango wake ambao ameweza kufanya zaidi kwenye taifa lake. Utakumbuka pia Diamond ameshashinda tuzo nyingi sana, lakini pia ukizungumza mmoja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika hauwezi kuacha kumzungumzia Diamond Platnumz. Sasa Oscar mzee wa Kaliua bana akasema kwamba serikali ya Tanzania inachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanamtafutia Diamond fedha yoyote ile, iwe ni 50, iwe ni 100, iwe ni 200, iwe ni 100 ngapi, basi wamweke bana kwenye hela yoyote ile. Yote kwa yote ni kuenzi mchango wake, lakini pia ni kutambua pia kile ambacho ameweza kukifanyia taifa lake, ikiwa ni moja pia kulitangaza au kutangaza pia Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kutangaza pia vivutio mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hili kuja bana, yako mengi zaidi ambayo ameweza kuzungumza bana kuhusiana na jambo hili ambalo mzee wa Kaliua alivyolizungumza. Bana, wengi na wadau mbalimbali wamezungumza wakasema kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wako wengi zaidi ambao wanastahili tuzo kama hiyo. Wakamtaja pia kama Samatta, wakasema kwamba Samatta ndo labda awekwe kwenye fedha. Hiyo ni kwa upande wa soka ili waweze kuendana pia na Cristiano Ronaldo. Lakini wengi wakasema kwamba Diamond pia ana deserve kwa sababu yako mengi zaidi ambayo ameweza kulifanyia taifa lake, si ndio bana, kwamba Diamond pia anastahili kuwekwa kwenye fedha yoyote ile ambayo serikali inaona itamfaa. Lakini tutakumbuka pia mjadala ambao uliweza kufanyika bungeni kama miezi miwili hivi iliyopita, ilikuwa inabishana pia juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekwa kwenye fedha yoyote ile ya Tanzania. Yote kwa yote ni kumwenzi. Kwa hiyo wengi wakawa wanabishana, je, Diamond na rais nani ana deserve zaidi kuwekwa kwenye pesa? Utakumbuka pia wamepita watu wengi, marais wengi ambao wamefanya vizuri zaidi lakini hawakuweza kuwekwa fedha isipokuwa Karume pamoja na rais na baba wa taifa, hapa namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ndio waliopata bahati pia kuwekwa kwenye sarafu mbalimbali za fedha. Unaona ionaje hili? Unaona ni sahihi pia au Diamond anastahili kuwekwa kwenye fedha ya Kitanzania? Unaweza pia kutuandikia hapo chini kwenye comment, alafu tukapita pia na ujumbe wako hapo vizuri kabisa bila shida yoyote. Binafsi mimi naitwa Bm Mbasha, unaweza kanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia Bm Mbasha.